Habari?
Salama, hapo nyumbani kwema?
Safi, maendeleo vipi?
Salama tu.
Niambie.
Unajua bwana, nilijaribu kuongea na Felix hapa.
Mhm.
Ah, lakini jamaa amekuwa ni mgumu kweli kuelewa.
Mm. Tena?
Ah, yaani nimejaribu kumshauri lakini jamaa amegoma kata kata, hataki kuelewa. Wala hata ajali, yaani haonyeshi hisia zozote juu yako wewe.
Acha. Kwa hiyo tunafanya sasa kuhusu hilo.
Unajua Grace, ukiwa mwanamke ambaye una upendo kwa mtu ambaye hakujali, watu wengi sana huwa wanaumia na wengi huwa wanajitenga mapema kuachana na huo upendo ambapo unapenda mtu mwenyewe hakujali. Sasa mi nataka nikushauri kitu kimoja, sawa?
Mm.
Ni bora tu ungeachana na Felix, wanaume ni wengi sana.
Unasikia?
Mm.
Shida ni moyo, shida ni moyo. Nampenda jamani.
Grace,
Yaani mpaka nachoka hapa. Yaani sina amani katika maisha yangu.
Grace,
Yaani nikimpata huyo tu, naona maisha yangu yatakuwa kabisa tenda mwe. Yaani sasa hivi naumia. Yaani basi kumwelekeza vizuri, kama anataka chochote nimpatie. Mimi nampenda huyo.
Grace, yaani jaribu kunielewa basi, jaribu kunielewa Grace, sawa?
Jamani.
Jaribu kunielewa. Huyu jamaa yaani hata ajali hisia zozote juu yako wewe. Mimi nachoona ni bora tutafute mwanaume mwingine. Wanaume ni wengi Grace.
Hapana, sio ni mwanaume wa kunifaa. Sio ni mwanaume.
Grace,
Niambie.
usilie. Sasa unaanza kulia tena.
Naumia, naumia sana, naumia.
Eh?
Wazazi sina. Nitaka huyo labda atakuwa ni furaha yangu. Lakini naye ndio hivyo. Sasa mimi nafanyaje?
Unasikia? Mimi sitaki ulie, sawa? Sitaki nikuumize kwa haya yanayoendelea.
Basi msaada wako mara ya mwisho. Jamani, jaribu kumwelekeza, jaribu kumwelekeza. Mwambie nampenda.
Hello. Ah, ndugu wangu Yuno, habari za siku? Ah, ni njema. Ah, siku nyingi sana. Sasa njoo nyumbani mara moja hapa kwangu, kuna mambo tuzungumze na wewe. Ya, ni muhimu sana, ni muhimu. Okay, okay. Ndani ya muda gani? Ah, basi litakuwa jambo zuri. Okay.
Baba, twende basi kuone mradi wangu tena mwingine kule.
Naam. Twende sasa tukashuhudie eti.
Eh.
Twende tu mwanangu.
Haya.
Oyo chizi.
Kama unavyoniona hapa, nipo nimetulia. Nadhani nimekupigia simu.
Sawa.
Nimekupigia simu kukuita. Kuna mambo yananisumbua sana kwenye kichwa changu. Unajua shemeji yako toka tuoane miaka 12 unafahamu hatujapata mtoto.
Sawa.
Ndio sasa mimi bwana nimeamua kutafuta mke mwingine.
Hebu unasema?
Nimeamua kuoa mke mwingine.
Unajua bro unazingua sana. Sawa.
Ndio.
Sasa wewe shemeji, kisa tu kuchelewa kupata mtoto, unataka uwe mke mwingine tena.
Sasa majumba yote haya, magari yote haya, mdogo wangu, hata kama ni wewe bana, haupati mtoto, nani atalisi hizo mali?
Tulia. Ishia hapo hapo. Unajua bro wewe ni mbinafsi sana. Yaani leo umepata matatizo, ndugu yako amenipigia simu, nije nikutatulie shida zako. Aliyakuwa ulinikataa. Yaani ulisema sina chochote cha kumiliki hapa. Leo umepata matatizo ndo unaniita tena nikusaidie.
Julishe kwamba tumekosana na shemeji yako.
Bro unazingua sana.
Lakini pia nyinyi vijana naona
Kwa baba ndo hapa na kule hivi pembeni ndo najenga kuna ukumbi.
Sawa sawa.
Alafu najua na swimming pool huko.
Ah, sawa.
Twende tukaangalie na kwa huko.
Ah, sawa, twende tu mwanangu.
Haya.
tuzungumze haya. Unajua ni mambo, hii ni familia bana. Mimi sijakukana kwamba nimekukana. Kwa hiyo unanishauri au ndo umekuja tena kuniongezea tu maumivu?
Unajua kaka, muda mwingine huwa nawaza na kufikiria ni jinsi gani ulinikataa wewe, tena ulinifukuza na mali zote ukabeba wewe bila kujua kwamba wewe na mdogo wako, wala hilo kulizingatia. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia huko mtaani, lakini wewe ulikuwa unaenjoy na maisha tu.
Hayo ni mambo mengine, hayo ni mambo mengine. Lakini si shule ulisoma? Shule ulisoma. Kikubwa wewe ni shauri mimi nifanyeje juu ya shemeji yako, manake yule tayari sasa hivi ameshaondoka kabisa na simuhitaji hapa mimi. Ninayetaka aje mke mwingine hapa ambaye atakuwa ni shemeji yako. Hilo ni swala la kukujuza wewe. Nahitaji ushauri, lakini bado unanilalamikia. Kama ni hivyo basi useme kwamba unahitaji shilingi ngapi ili kusudi tuyaweke mezani haya maswala, kwa sababu kama swala la pesa mimi sio tatizo.
Oh.
Unanipata? Mimi sio tatizo kwenye swala la pesa, sio tatizo, ili mradi wewe unipe ushauri tu. Full stop.
Sawa.
Yeah.
Kama ni mambo ya hela, mimi nitakushauri. Kwa sababu sasa hivi hapa tupo kibiashara. Undugu umeshaisha. Hatuna undugu tena. Weka dili mezani.
Sasa kivipi, unamaanisha nini kwamba undugu ulishaisha tena?
Hatuna undugu wowote kwa sababu wewe ulinikataa.
No, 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 no. Kwa nini umekuja?
Pazuri mwanangu. Si. Umeshaanza kutumika huo ukumbi huu?
Bado sababu bado matengenezo sijamalizia.
Yeah, mwanangu na kamera.
Yaani nakwambia bado vifaa vingi mno babangu.
Umejipanga mwanangu.
Ndio hivi.
Aise. Safi sana. Sawa, ukumbi mzuri kwa kweli. Eh? Aise. Nime panapendeza. Eh. Haya.
Ah, tende na ukuta nikakuonyesha.
Bado kuna miradi mingine huko?
Eh, ipo bado huko.
Ah, twende mwanangu, twende. Si.
Sawa. Sasa wewe unavyosema unataka uoe mwanamke mwingine.
Ndio.
Huyo mwanamke umemchunguza kwanza?
Mimi nimemchunguza, nimemwona ni mwanamke tu mzuri. Nimekuwa nikijifikiria muda mrefu, kwa sababu hata shemeji yako tukiishi naye hapa nilikuwa nikijaribu sana kuzungumza na wewe mwanamke. Sasa ninaona tunaendana na huyo, tutapata watoto, tena watoto.
Sasa wewe umejuaje kama utapata mtoto na wewe?
Maanake ninaona jinsi anavyoelekea. Unajua huyu wa mwanzo huyu alikuwa ni mbabaishaji, kwa sababu nikimwambia mara anabana pua, oho oho oho. Sasa hivi yako wapi sasa? Sema nitawapigia wazazi simu, nitaongea na mama. Amezungumza na mama, lakini matokeo yake kule nasikia tena ameolewa. Ameolewa, mimi nifanyaje? Si inabidi nivute jiko jingine. Isije ukakuta wewe hapa nyumbani kuna mwanamke mwingine ukaona ni mazingira tofauti kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kwa kuwa ndio umeamua hivyo, mimi siwezi kukupinga. Na wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Tena damu moja. Kwa hiyo kama umeamua kuoa, wewe oa tu. Sawa, mimi siwezi kukupinga.
Hapo ndo maneno sasa. Lakini tulivyoanza kusumbuana mara oh, mara mimi ulinikana. Ah, futilia mbali kabisa hayo mawazo.
Haya, sawa.
Wao mimi nashukuru sana kwa ushauri huo.
Basi haina shida.
Yeah.
Mimi naweza nikaondoka sasa, maana kuna
Sasa wewe nitakuwekea hiyo pesa kwenye simu.
Ah.
Yeah.
Haya, sawa.
Simetoa hela?
Eh, namba ni ile ile tu.
Basi nitakuwekea.
Sawa.
Namba ni ile. Okay.
Unaona baba, hii sehemu hii?
Ndio.
Wewe nataka ndio uwe manager sasa.
Hii sehemu.
Yaani hii sehemu yote hii.
Acha wewe.
Yaani nataka uwe manager hapa.
Yaani manager wa hivi vitu vyote.
Eh, vitu tusimamie hivi vyote.
Yaani mpaka kuhakikisha humu maji yamejaa.
Yaani hivyo kuhakikisha ndio hivyo.
Kila kitu. Kwa hiyo hizi guest laki ngapi kulala? Mbona majengo makali hivi mwanangu?
Ni 150,000.
Kulala chumba kimoja.
Yaani chumba kimoja kwa siku hiyo yani.
Kwa siku 150,000 kulala.
150,000.
Yaani hii ni hoteli na guest room.
Yaani humu kuna vitu vingi baba, ikikamilika hiyo utakuja uone tu.
Ah, wewe. Ndio. Au ndio ilikuwa nasema najenga hoteli yenye nyota tatu ndio hii.
Hii.
Mwanangu, ngoja nikupigie sabuti.
Asante baba.
Sawa, nashukuru sana.
Asante nashukuru sana pia.
Basi mimi nakuahidi, sawa? Nitajitahidi uzuri, mimi elimu ninayo.
Ah.
Ka six kapo.
Nitafurahi baba sana.
Basi nashukuru sana mwanangu.
Nitafurahi. Amina baba.
Nashukuru basi, naomba turudi, najua kali kweli ni mwanangu.
Haya, twendeni sasa.
Twende turudi.
Haya.
Eh.
Yes boss.
Kama kuna mzigo wangu uko site, naomba unipatie kwa manager pale.
Mzigo gani?
Nimeshampa maelekezo, wewe nenda kaenda kukupatia.
Sawa boss.
Bana, hapa nilipo mimi nipo Ndani ya mjengo Usia Studio, lakini pia walio wengi ni mashabiki zetu, wako Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, wako Mwanza, kila sehemu Tanzania hii. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba mbona naona tu kuna movie zinatolewa sana, ukajiuliza ni wapi hawa ambao wanahusika katika movie hizi, ni wapi ambao wanafanya mambo makubwa kama haya. Miongoni mwao ni hawa unao watazama, ni hao wawili.
Director Joe Master, Joe Master mkali wa kudirect makasta, pia editor Yuno the Boy ni mimi hapa.
Usisahau, ukifika ndani ya mjengo utatengenezewa kitu maridadi ambacho kitakutoa msanii wa Bongo Flava, gospel pamoja na aina yoyote ya mziki unayoitaka. Fika BSA, maana yake BSA Usia Wati Studio, utawapata hawa jamaa. Usiponipata
Mpate kwa namba ya
0755 30 6400. Asikudanganye mtu akuibie, namba yangu ni hiyo moja.
1
Lakini pia kama sipo ndani ya mjengo utampata kwa namba.
0616646294 unanipata.
Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali, tumejipanga, au sio bana?
Okay. Ni mwendo wa kutiririsha magoma.